Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tutakapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kwa hiyo wale ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya bwana mkubwa Harmonize siku ya jana kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, na hii ni baada ya video clip yake ikisambaa akionekana yuko jukwaani akimbambia mwanamke katika staili fulani hivi ambazo kama vile ni uvunjifu wa maadili, especially kwa msanii mkubwa kama huyu na CEO wa record label kubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania inajulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Ni kioo cha jamii. Kwa hiyo mambo ambayo wanafanya wasanii kama hawa yanatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo kitu ambacho BASATA amekinukuu kwenye hii video ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii ni juu ya uvunjishwaji wa sheria na ukiukwaji wa maadili, na ndio maana bwana mkubwa Harmonize amepokea wito kutoka BASATA juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali. Ukiachana hilo, tunaona bwana mkubwa Madee naye amefungiwa nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Nakojoa Pazuri baada ya nyimbo hiyo kuchunguzwa vizuri na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuonekana kwamba nyimbo hiyo pia nayo ina uvunjifu wa maadili, na ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Madee amefungiwa ngoma yake isipigwe kwenye platform yoyote ile na kwenye chombo chochote kile cha habari. TCRA wameifungia ngoma hiyo. Lakini ukiachana hilo, ndugu yetu Madee amelipishwa faini ya shilingi milioni 3 juu ya iko ambacho amekifanya. Kwa hiyo ngoma yake imeingia katika listi ya ngoma ambazo zina uvunjifu fulani hivyo maadili, na ndio maana Baraza la Sanaa Tanzania limeamua kufungia wimbo huo na kumpiga faini ya shilingi milioni 3. Ukiachana hilo, tunaona siku za hivi karibuni kulikuwa na maelezo mengi sana yamesambaa kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya ngoma remix ya Meatimba, huku akiwemo bwana mkubwa Whozu, akiwemo Mbosso Khan pamoja na ndugu yetu Nenga Mafyonso, ngoma yao kufungiwa, lakini tuliona walipigwa faini, lakini baadaye tumeona wakapunguziwa adhabu na kufunguliwa ngoma yao, na kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, watatu hao wanaendelea kufanya kazi kama ilivyo zamani. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea kwa ndugu yetu Madee ni mtu ambaye amefungiwa, lakini vile vile kitu kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kutrend ni baada ya wawili hawa ambao nimekutajia hapo kwenye kundi la bwana mkubwa Mbosso na wenzie pamoja na ndugu yetu Madee kuwa amefungiwa ngoma yake hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Nakojoa Pazuri. Sasa Baraza la Sanaa Tanzania limempa wito ndugu yetu Harmonize awasili kwenye ofisi hizo za BASATA, lengo na nia kwenda kujibu staka ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya video clip ikimuonesha ndugu yetu Harmonize akiwa anambambia mwanamke katika staili fulani hivi ambayo ina uvunjifu wa maadili. Ni kitu ambacho for sure mashabiki wengi wamezungumza maneno mengi tu, wengine wakidai ya kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye sasa hivi kama vile anakiuka sana maadili ya Kitanzania, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama anafanya promotion ya vitu tofauti tofauti ikiwemo masuala ya mihadarati. Tuliona walimkanya juu ya kusambaza hizi issue zake za masuala ya uvutaji wa bangi, huku akiwa ametengeneza kile kikohozi chake ambacho kiwa kina represent au kinawakilisha matumizi ya mihadarati. Kwa hiyo ndugu yetu Harmonize ni mtu ambaye ameingia kwenye wimbi la watu ambao wana uvunjifu wa sheria ambazo BASATA amekuwa akizipinga. Kwa hiyo kwa hili tunategemea kwamba huenda ndugu yetu Harmonize akafungiwa au labda akalipishwa fine juu ya hiki ambacho kinaenea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kama ni mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kuiona hii video clip inayosambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha ndugu yetu Harmonize akiwa anambambia mwanadada yule ambaye ni kama shabiki hivi ambaye alimuita kupanda jukwani, na ifahamike kwamba tukio hili lilitokea baada ya ndugu yetu Harmonize kuwa anafanya uzinduzi wa albamu yake inayojulikana kwa jina la Visit Bongo. Ndipo hapo ambapo ulifikia wasaa wa yeye bwana mkubwa Harmonize kumpandisha shabiki yake ambaye mwenye jinsia ya kike, ambapo alipopanda juu alikuwa anacheza na ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo katika ile staili Ambazo zilikuwa anacheza imeonekana kama ni uvunjifu wa maadili kwa sababu ni staili ambazo hazifai kwa maadili yetu ya Tanzania na kuvunja vifungu mbalimbali vya Baraza la Sanaa Tanzania, na ndio maana ndugu yetu Harmonize amepewa wito huo kufika mara moja kwenye Baraza la Sanaa amini BASATA. Kiukweli tunamsubiri, tusikie nini ambacho kitaendelea kwa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, endelea kusalia nasi, tutazidi kukufikishia ripoti hii kadri itakapokuwa inatufikia. Baada ya ndugu yetu Harmonize kufika huko, nini ambacho ataambiwa, basi tutakufikishia hapa. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kuendelea kupata habari zetu kadri tunapokuwa tunazipost. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi for more update. Baki nasi hapa hapa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.